Blasphemy. Ni jinsi gani kama watu wa Mungu, watu wa masalio, tunaweza kuwa tunamkufuru Mungu lakini hatujui. Kwa pamoja, hiyo ndio fundisho langu. Sasa nataka tuangalie kitabu ni kile cha Yohana wa pili. Yohana wa pili 1 fungu lake la 9. Yohana wa pili 1 fungu lake la 9. Alafu nisomewe na mtu ambaye ako makini sana kusoma maneno vizuri. Yohana wa pili 1:9, soma.
Nasema,
Inasemaje?
kila apitaye cheo
Maandiko inasema kila apitaye cheo
wala asidumu katika mafundisho ya Kristo,
wala asidumu katika mafundisho ya Kristo,
yeye hana Mungu.
yeye ana nani?
Mungu.
Kila mtu apitaye cheo. Kizungu kinasema, mzee naona ako na Biblia ya King James Version. Mzee, hebu nisomee hiyo Biblia yako. Naomba unisomee hiyo Biblia yako.
Tumesoma First John.
Third John, Second John, sorry. Second John 1 verse number 9.
Second John
1 verse 9.
1 verse 9.
Soma.
1 verse 9.
Aha.
If we confess our sins,
If we confess,
our sins,
hiyo Kiswahili kizungu imeandikwa.
Nasema hivi, First John, Second John chapter 1 verse 9 nasema, whosoever transgresseth
Aha. 1 verse 9. Aha. Nilikuwa nataka hiyo. Whosoever transgresseth
and abideth not in the doctrine of Christ
and abideth not in the doctrine of Christ
hath not God.
hath not God. Fikisha hapo. Sasa nataka turudi kwa Kiswahili. Anasema yule anaasi, si ndio? Kwa Kiswahili kizuri, si ndio? Yule ambaye anaasi na asidumu katika mafundisho ya Kristo, ana nani? Ana Mungu. Kwa hivyo ukiasi na ukose kudumu katika mafundisho ya Kristo, una nani? Maliza andiko. Nani alikuwa anasoma Kiswahili?
Yeye adumuye katika mafundisho hayo,
Yeye anayedumu katika mafundisho ya Kristo,
huyo ana Baba
huyo ana Baba.
na Mwana pia.
Oh. Hivyo amesema atakayedumu katika mafundisho ya Kristo ako na nani na nani? Ako na Baba na ako na Mwana pia.
Ako na Baba, ako na Mwana pia.
Kwa hivyo hakuna Mungu mtu mwingine hapo, si ndio? Ako na Baba na ako na Mwana pia. Kwa hivyo hana kitu kingine kinaitwa Mungu Roho hapo. Ako na watu wangapi? Wawili, anayedumu katika mafundisho ya Kristo. Nipe kitabu kile cha Zakaria. Zakaria 6:13. Unajua Zakaria 6:13, soma hiyo. Katika ile inaitwa kanzo, Kikamba ita wanzama, Kikamba ita wanzama. Yaani nzama ya Ngai, yaani the council of God inakuanga na watu wangapi? Soma hiyo. Zakaria 6:13.
Zakaria 6:13 inasema,
Inasemaje? 6:13
nasema hivi,
inasema,
naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana,
aha. Naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana,
naye atauchukua huo utukufu,
naye atauchukua huo utukufu.
ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi, na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi,
Aha. Na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi,
na shauri la amani
na shauri la amani
litakuwa kati ya hao wawili.
itakuwa kati ya wangapi?
Hao wawili.
Nani na nani? Baba na Mwana.
Si watu watatu. Tuko pamoja? Kwa hivyo mtu asiyedumu katika mafundisho ya Kristo, huyo hana baba na hana mwana pia. Mwana pia, lakini sasa unajua hiyo si fundisho langu. Sasa nipe kitabu kile ni cha Methali, Methali 4:18 ili nianze safari yangu, maana nitakuwa mfupi sana sababu pia wakati umeenda sana. Methali 4:18.
Nasema, bali njia ya wenye haki ni kama nuru ing'aayo,
Aha. Biblia inasema njia ya wenye haki ni kama nini? Ni kama nuru ing'aayo.
nuru ing'aayo,
Aha.
ikizidi kung'aa
Ikizidi kung'aa
hata mchana mkamilifu.
hata mchana mkamilifu. Yaani anamaanisha njia yao wenye haki ina kuna kukomaa. Tuko pamoja? Kama uko hapa na tangu uingia hapa hujaikomaa, sijui nitakwambia namna gani. Maana watu wa Mungu ambao wamekubali, watu wa Mungu ambao wamekubali kutembea na Mungu wanaenda hatua kwa hatua wakiongezeka. Yaani wakiongezeka kwa njia gani? Wakiendelea kuhekimika zaidi na kupata nuru kubwa zaidi. Kwa hivyo nuru inaenda ikiongezeka kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu hawakaangi mahali pamoja. Ndio maana amesema njia kuu ya wenye haki inafanya nini? Inang'aa ikizidi kung'aa mpaka mchana kamilifu, yaani mpaka Kristo afunuliwe. Mpaka Kristo afunuliwe. Sasa nipe kitabu kile cha Marko. Marko 3:28. Nimeanza safari sasa. Marko 3:28. Nazungumzia kuhusu blasphemy. Ni vipi kama watu wa Mungu tunaweza kuwa tunamfukuru Mungu na hatujui? Soma.
Nasema, amini nawaambia,
Aha. Yesu anasema, lakini nawaambia
dhambi zote watasamehewa wanadamu
dhambi zote watasamehewa wanadamu
na kufuru zao watakazo kufuru zote.
na kukufuru zao watakazofukuru. Aha.
Mstari wa 29.
Fikisha hapo. Amesema dhambi zao watasamehewa zote, yaani dhambi zetu tutasamehewa zote, na kukufuru kwetu tutakapofukuru tutasamehewa. Sijui kama hiyo andiko imesema hivyo.
Ndivyo
Umesikia imesema aje? Hebu rudia tena, kuna kitu imeacha.
narudia.
Aha.
Amini nawaambia,
Huyo ni Yesu anazungumza. Amini nawaambia,
dhambi zote watasamehewa wanadamu
dhambi zote watasamehewa wanadamu
na kufuru zao watakazo kufuru zote
na kufuru zao watakazofukuru zote.
zote
Naisha? Kwa hivyo amesema dhambi zote watasamehewa wanadamu na kufuru zao watakazofukuru zote. Sasa hiyo ni gani? Dhambi zote watasamehewa wanadamu na hata kufukuru watasamehewa.
watasamehewa.
Ni gani hizo? Ni gani hizo? Soma mstari wa 29 ili nirudi hapo ndio washikanishe.
Bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu
Hey. Biblia inasema bali mtu atakayemfukuru Roho Mtakatifu
hana msamaha hata milele
ana msamaha hata, lakini
milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele
ila atakuwa na dhambi ya nini?
ya milele.
Sasa nataka turudi hapo 28. Soma hapo sasa.
28.
Aha.
Amin nawaambia,
Amini nawaambia
dhambi zote watasamehewa
dhambi zote watasamehewa wanadamu.
wanadamu na Na kufuru zao watakazo kufuru zote,
Aha. Na kufuru zao watakazofukuru watasamehewa, si ndio? Kwa hivyo dhambi ambayo Biblia inasema dhambi zote wanadamu watasamehewa na hata kukufuru kwa
hata kufuru kwao.
ni gani hii? Ni dhambi gani ambayo Biblia inasema wanadamu watasamehewa zote, lakini kuna moja hawatasamehe? 29, si ndio? Sasa nipe kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 17:30. Dhambi gani ambazo wanadamu watasamehewa? Ni dhambi gani ambazo wanadamu watasamehewa? Soma hiyo.
Basi zamani zile za ujinga
Mungu anasema basi zamani zile za ujinga
Mungu alijifanya kama hazioni,
Mungu alijifanya kama hazioni,
bali sasa anawaagiza watu wote
bali sasa anaagiza watu wote
wa kila mahali watubu,
wa kila mahali wafanye nini?
watubu.
Yaani Kizungu inasema the days of ignorance. The days of ignorance. Yaani dhambi ambazo wanadamu watasamehewa zote ni dhambi za kitu kinaitwa ignorance. Yaani kwa lugha nyingine ni kusema dhambi ambazo wanadamu walifanya kwa kutojua. Tuko pamoja? Mungu anasema dhambi hizo wanadamu watasamehewa. Dhambi ambazo tulifanya kwa kutojua, hizo dhambi zote tutasamehewa. Na hata kukufuru, tulikofukuru kwa kutojua, tutafanya nini?
Nasamehewa.
Sasa mmenielewa? Hapo saba, dhambi gani zitasamehewa? Dhambi za kutojua. Dhambi tulizozifanya kwa kutojua, Biblia imesema tutasamehewa. Ndio anasema basi zamani za ujinga Mungu alijifanya kwamba hazioni, lakini sasa anaagiza watu wote wafanye nini? Watubu. Yaani baada ya kujua hii ni dhambi na umeifanya, Mungu anaagiza watu watubu na waachane naye. Dhambi ambazo wanadamu watasamehewa, hata kukufuru watasamehewa. Sasa 29 amesema aje 29?
29 amesema Marko,
Marko 3:29.
bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu
Bali mtu atakaye mfukuru Roho Mtakatifu,
hana msamaha hata milele,
huyo mtu hana msamaha hata milele.
hata milele, ila atakuwa ana dhambi ya milele,
Alafu ila atakuwa ana dhambi ya nini?
dhambi ya milele.
Ya milele. Hii ni gani? Happy Sabbath. Hii ni gani? Happy Sabbath. Muko salama? Muko hapa lakini ni dhambi gani hii ambayo itasamehewa? Aje?
Kufanya dhambi yenye unajua. Kufanya dhambi ukijua ni dhambi.
Oh, kufanya dhambi ukijua ni dhambi. Hebu rudia hiyo andiko alafu nikuonyeshe.
29.
Aha.
Bali mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu
Bali mtu atakayemkufuru Roho Mtakatifu
hana msamaha hata milele,
hana msamaha hata milele, bali
hata milele, ila atakuwa na dhambi ya milele.
atakuwa na dhambi ya milele. Hana msamaha milele na atakuwa na dhambi ya milele. Dhambi ni gani? Waebrania 10:29, 26. Hii ni dhambi gani ambayo haitasamehewa wapendwa? Ni dhambi gani ambayo haitasamehewa? Nazungumzia kuhusu blasphemy. Ni kwa njia gani sisi kama watu wa Mungu tunaweza kuwa tunamkufuru Mungu Na hatujui na bado tunafikiria tutaokolewa katika kukufuru Mungu. Soma hiyo.
Maana kama tukifanya dhambi kusudi
Maana kama tukifanya dhambi kusudi
baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli,
baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, yaani tukifanya dhambi makusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, yaani tushahubiriwa ukweli, tushaambiwa kila kitu, lakini sasa japo kwa tumehubiriwa hiyo ukweli na tumeujua, tunafanya dhambi makusudi. Endelea.
Haitabaki tena dhambi kwa ajili ya dhambi.
Soma vizuri. Haitabaki tena dhabihu.
Haibaki tena dhabihu, samahani. Haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Sasa hapo haibaki tena dhabihu kwa ajili ya nini?
Ya dhambi.
Ya dhambi. Yaani tukifanya dhambi makusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile ukweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Yaani hii ni dhambi unafanya ukijua hii ni dhambi na unafanya. Yaani unajua hii sistahili kufanya hivi, lakini unafanya. Hiyo ni dhambi ya kufuru Roho Mtakatifu. Hiyo anasema haibaki tena dhabihu ajili ya hiyo dhambi. Yaani unajua vizuri. Wacha nisiingie hapo. Sasa isiende sana. Sasa endelea 27.
27 inasema, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha.
Inasemaje? Yaani kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha
na ukali wa moto ulio tayari
na ukali wa moto ulio tayari kufanya nini?
Kuwala wao wapingao.
Kuwala wao wapingao. Kwa hivyo inafananishwa, ni sawa. Wewe ni sawa na yule mtu anapinga ukweli. Happy Sabbath. Wewe ni sawa na yule mtu anapinga ukweli. Kwa hivyo hamna tofauti. Kwa mfano, ukikataa kutunza Sabato na unakashifu mtu wa Jumapili, mko sawa sawa. Sijui kama mmenielewa. Unanielewa? Yaani unafananishwa na yule mtu anayepinga. Kwa hivyo hauna tofauti. Tuko pamoja? Yaani angalia, unajua vizuri ujumbe wa afya umehubiriwa vizuri. Unajua vizuri umehubiriwa kuhusu dress reform na bado uko hapo na unakataa. Bado uko hapo na unakataa na unajua ni makosa. Unafananishwa na yule mtu anayepinga ujumbe huo. Kwa hivyo hakuna tofauti. Na hivyo anamalizia kusema ya kwamba kuna kuitazamia hukumu yenye kutii. Kwa hivyo wewe unangoja hukumu. Unangoja hukumu. Happy Sabbath. Unajua hii ni hatari. Hii ni hatari wapendwa. Yaani tunafananishwa sawa na wale wanapinga. Hatuna tofauti. Unajua hivi ndivyo inavyostahili kufanyika, lakini bado wewe unafanya kinyume. Yaani unafanya dhambi ukijua ni dhambi, hiyo haibaki kuwa na msamaha. Hiyo ni kukufuru Roho Mtakatifu, ni dhambi ya milele. Sasa tufanye aje watu wa Mungu? Hebu nikuulize, wewe ukiwa umeketi hapo unaona aje? Unaona umefanya sana aje? Unajua nilisoma hata mimi nikaona nimefanya sana. Wewe unaona umefanya sana aje ukijua? Happy Sabbath.
Happy day.
Sasa tufanye aje? Isaia 5:20.
5:20 Isaya.
Isaya soma.
5:20 inasema
5:20.
Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema.
Biblia inasema ole wao wasemao uovu ni wema.
Na kwamba wema ni uovu.
Na kwamba wema ni uovu. Yaani wao hawatofautishi.
Wanasema uovu ni wewe.
Ni wema.
Kwa hivyo ukifanya ni sawa, usipofanya sawa.
Naendelea kusema, watiao giza badala ya nuru,
Aha. Wanaotia giza badala ya nuru
na nuru badala ya giza.
na nuru badala ya giza. Yaani huyo mtu amekanyanga sehemu mbili. Angalia hapa, kama uko hapa na umekanyanga sehemu mbili, lazima uamue moja. Lazima niamue moja. Kwa njia gani? Kama ni giza, simama kwa giza. Kama ni nuru, kaa kwa nuru. Kama ni nuru, kaa kwa nuru. Na unajua si watu wengi wanapendanga kuwa nuru, si wengi sana. Kwa nini hawapendangi? Sasa sikiliza Yohana 3. Yohana 3:19. Hebu anzia 19. Si watu wengi sana wanapenda, huwa wanapenda nuru. Si watu wengi sana huwa wanapenda ukweli. Na ndio maana amesema kama tukitenda dhambi makusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Yaani unafanya kitu ukijua hii ni makosa na unafanya. Soma hiyo.
Nasema, na hii ndiyo hukumu
Nasemaje? Na hii ndiyo hukumu
ya kuwa nuru imekuja
ya kuwa nuru imekuja ya wapi?
ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru.
Alafu na watu wakapenda giza kuliko nini?
Nuru
Hata hapa tu watu wanapenda giza kuliko nuru. Happy Sabbath. Nuru ishakuja, lakini watu wamependa giza kuliko nuru. Na wacha nikwambie, 98% wanapenda giza, 2% ndio wako na nuru. Ni kweli ama uongo? Kwa nini hapa hatujajaa? Mzee, kwa nini hapa hatujajaa? Sababu ya hiyo, kwani nyingine gani? Watu hawapendi nuru. Maandiko yanasema nuru imekuja duniani, lakini watu wamependa giza kuliko nini? Kuliko nuru.
kuliko nuru.
Si watu wengi wanapenda nuru. Kwa nini hawapendi? Endelea.
Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Kwa maana matendo yao yalikuwa maovu.
Maana kila mtu atendaye mabaya
Kila mtu anayetenda mabaya,
huichukia nuru.
yaani mtu mwovu anachukianga nuru, na hata ukimkemea huenda hata sabato hatakuja. Hayo nafikiria ni uongo. Ukiambiwa hii ni kweli na hii ni makosa, watu wengi wanakasirika. Ni kweli ama si kweli? Wanakasirika. Hata kule nje tukihubiri watu wanakasirika na waanza kuambia wacheni nyinyi kutaja makanisa. Alafu anatoka anaenda. Anaanza kusikiza ujumbe. Angalia. Yaani watu hawapendi ukweli, wanakasirika. Endelea, kwa sababu hawataki ukweli. Aha.
Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru,
Kila mtu anayefanya mabaya anachukia nuru,
wala haji kwenye nuru,
wala haji kwenye nuru,
matendo yake yasije yakakemewa.
matendo yake yasije yakakemewa. Kwa hivyo wewe ukitaka nuru, penda kukemewa, maana katika kukemewa utafunguka macho, utajua kweli hapa nilikuwa kwa makosa. Sasa dhambi ambayo haisamehewi ni dhambi ya kufanya ukijua. Unajua hii ni makosa, leo unafanya, kesho unarudia hivyo hivyo, inakuwa mazoea. Hiyo ni dhambi ya kufuru Roho Mtakatifu. Na unafikiria sasa utaokolewa katika hiyo kukufuru, kufanya dhambi yako. Hivyo ndivyo watu wengi wanafikiria, hata nikifanya nitaokolewa. Yaani wanafikiria wataokolewa katika kufanya dhambi, katika kufanya dhambi ama kukataa sauti ya Mungu. Hapo ndio watu wengi wako. Yaani hawaoni, wanasema wema ni ubaya, wema ni ubaya. Angalia Ufunuo 13:1. Nazungumzia kuhusu blasphemy. Blasphemy. Kukufuru. Sisi tunaweza kuwa tunafukuru aje Mungu tukisema sisi ni watu wa Mungu. Twende.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Nipe habari. Aha. Aha. Nilikuwa nataka hapo. Na juu ya vichwa vyake huyu mnyama alikuwa na nini?
Majina ya makufuru.
Majina ya mafukuru. Majina ya mafukuru. Hebu niwaulize. Hebu niwaulize. Nataka kusema Pope ajui kwamba kuitwa Baba Mtakatifu ni dhambi? Anajua ama ajui? Anajua, si kwamba ajui. Anajua, si kwamba ajui. Si kwamba ajui, anajua. Yaani dhambi ya kufanya ukijua ni dhambi na unafaa na ujue hiyo ni system, hiyo haiwezi badilika. Tuko pamoja? Hiyo haiwezi badilika, inakaa hivyo. Lakini ili tuokoe watu kutoka huko, hata kama itabadilika, ni lazima tuendelee kuhubiri. Lazima tuite watu na kusikia sauti ya Mungu. Amesema na juu ya vichwa vyake ana majina ya kufukuru, ya kufukuru. Kama sisi watu wa Mungu tunawezaje kuwa tunajifananisha na Mungu? Unajua tunaweza kuwa tunakashifu wale, tunawaambia si unaona, si anajiita Baba Mtakatifu. Angalia. Alafu sisi hatujui tuko wapi. Tuko pamoja? Sasa wacha nikuonyeshe sisi tunaweza kuwa tunafanya hivyo kwa njia gani. Tunaweza kuwa tunakufuru Mungu kwa njia gani na hatujui. Lakini kabla hatujaingia hapo, kukufuru ni mwanadamu kujifanya kuwa Mungu ama kujifananisha na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Na ili ujifananishe na Mungu, unajifananisha na yeye kwa njia gani? Ufunuo 15:4. Ili ujifananishe na Mungu, unajifananisha naye kwa njia gani?
Ni nani asiyekuja,
Ni nani asiyekuja, ee Bwana,
ewe Bwana, na kulitukuza jina lako?
na kulitukuza jina lako,
Kwa kuwa wewe peke yako
kwa kuwa wewe peke yako, yaani Mungu peke yake ndiyo mtakatifu.
u mtakatifu. Mtakatifu.
Wengine wote ni wakina nani? Wengine wote ni wenye dhambi, wanahitaji neema ya Kristo waokolewe. Tuko pamoja? Mungu peke yake ndiye mtakatifu. Ili ujifananishe na Mungu ama ili umtukane Mungu, kukufuru kwa lugha nyingine ni kumtukana Mungu. Kwa hiyo ili umtukane Mungu, unamtukana kwa njia ya kujifananisha na yeye. Kwa njia gani? Unajiita majina yake. Hiyo ni kumtukana nani? Tukana Mungu. Ufunuo 13:5. Soma hapo.
Na baada ya hayo
Ufunuo 13:5.
13:5 nasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu
Yaani huyu mnyama pembe mdogo akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Soma 6.
Akafunua kinywa chake
Akafunua kinywa chake.
amtukane Mungu na kulitukana jina lake.
Akafunua kinywa chake. Afanye nini? Amtukane Mungu na kulitukana jina lake.
Amtukane Mungu
Kwa hivyo ili umtukane Mungu, unamtukana kwa njia ya kulitukana jina lake. Kwa njia gani? Unajiita ama unajifananisha na yeye ama unajiita Baba Mtakatifu. Hiyo ni kumtukana Mungu. Akalitukana jina lake, alafu
na maskani yake,
na maskani yake,
nao wakaao mbinguni.
hata wote wakawa mbinguni. Huyu ni pembe mdogo, anamtukana nani? Mungu na jina lake. Funua kinywa chake Amtukane Mungu. Kwa hivyo tunaendelea kuangalia kumkufuru Mungu ni kumtukana Mungu, ni kujifananisha na Mungu, yaani unajifanya kuwa Mungu, unajifanya kuwa Mungu, unajifanya kuwa Mungu. Hebu nipe 5:21 kitabu cha Luka
5:21 Luka inasema,
inasemaje?
basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru?
Aha. Ni nani huyu anayesema maneno ya kufukuru?
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake?
Yaani Wayahudi, waandishi na Mafarisayo walielewa ya kwamba kufanana ama mtu ili amtukane Mungu ni lazima ajifananishe na Mungu. Kwa njia gani? Kwa kusamehe dhambi. Maana walielewa Mungu peke yake ndiye anaweza kusamehe dhambi. Kwa hivyo wao walielewa ya kwamba ukisema unaweza samehe dhambi unajifananisha na nani?
Na Mungu.
Lakini niwaulize swali, Yesu alifanya dhambi? Alikufuru kwa kusema